Inapenda kuutaarifu umma kwamba Tamasha la Uwekezaji Zanzibar 2026 linatarajiwa kufanyika mwezi wa Juni tarehe 3 hadi tarehe 5, 2026 katika ukumbi wa Golden Tulip Zanzibar Airport, likiwaleta pamoja takriban washiriki 500 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wawekezaji wa kimataifa, watunga sera, wafanya biashara wakubwa, washirika wa maendeleo pamoja na wanadiaspora. Tamasha hili litakuwa jukwaa muhimu la kimataifa linalolenga kuhamasisha fursa za uwekezaji na kuimarisha ushirikiano utakaosaidia kukuza uchumi endelevu wa Zanzibar. Tamasha hili linaongozwa na kauli mbiu isemayo "Promoting Investment Diversification for Sustainable Development in Zanzibar, Shaping Zanzibar's Next Growth Story." Kauli mbiu hii inaakisi dhamira ya Zanzibar ya kupanua wigo wa uchumi na kuharakisha maendeleo jumuishi. Ndugu waandishi wa habari, tamasha hili litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwa ni ishara ya dhamira thabiti ya serikali katika kuunga mkono maendeleo yanayoongozwa na sekta binafsi pamoja na ushirikiano wa kimkakati katika uwekezaji. Tamasha hili la uwekezaji mwaka 2026 litajumuisha shughuli mbali mbali zikiwemo ziara za maeneo ya uwekezaji. Washiriki watapata fursa ya kutembelea maeneo ya kimkakati ya uwekezaji ili kujionea fursa zilizopo katika sekta mbalimbali. Kutakuwa na maonyesho ya uwekezaji kwa maana ya expo. Taasisi za umma na binafsi zitaonyesha miradi, huduma na ubunifu wenye tija ya uwekezaji. Kutakuwa na majadiliano ya kiwango cha juu, vikao vitakavyowakutanisha watunga sera, wawekezaji, viongozi wa sekta mbalimbali na wataalamu wa kimataifa. Kutakuwa pia na madrasa maalum, yani master classes, vipindi maalum vitakavyotoa uelewa wa kina kuhusu sekta za kipaumbele na taratibu za uwekezaji. Lakini kutakuwa na kikao maalum cha diaspora, jukwaa mahsusi ili kuimarisha ushiriki wa Tanzania waishio nje ya nchi. Pia kutakuwa na mikutano ya biashara kwa maana B2B na B2G, fursa za kukutanisha wafanyabiashara na serikali kwa ajili ya kujenga ubia na mikataba ya kibiashara. Lakini pia tutapata chakula cha jioni na viongozi wakuu, yani gala dinner. Ni ghafla maalum ya kuwatambua na kuwazawadia tunzo wawekezaji bora kwa mwaka 2025 ambapo inatarajiwa kufanyika katika hoteli ya Diamonds Bishops Bwejuu, mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu waandishi wa habari, tamasha hili pia linatoa fursa adhimu kwa makampuni na washirika wa maendeleo kujitangaza na kuhusisha chapa zao na ajenda ya ukuaji wa Zanzibar. Vifurushi mbalimbali vya udhamini vimeandaliwa ili kuwapatia wadhamini fursa za kujitangaza, kujenga mitandao na kuanzisha ushirikiano. Wadau wanaopenda kudhamini tamasha hili wanahimizwa kuwasiliana na ZIPA kupitia tovuti zis.zipa.go.tz kwa maelezo zaidi.